Kwa upesi katikati ya kiwanja, jezi nambari 5 mgongoni, anakuja anabadilisha juu juu kumtafuta huyu, lakini ananyang'anywa. Anakuja sasa Samu ya wana Emusire, mwite Okoko, angalia atacheza vipi, anakuja bado ni Okoko, tiririka, wanarudi kwa uzuri wana Emusire, inaletwa juu juu kule nje. Inakuwa ni mpira wa goal kick, inakuwa ni mpira wa goal kick kuelekeza lango la Emusire. Wamefanya shambulizi la kushtukiza wana Emusire. Ukiona huyu jezi nambari 11 mgongoni mwite Humphrey alimwangalia goalkeeper, kuna goalkeeper amesimama vibaya na akaamua kuleta juu, lakini inapiga chuma. Wanaanza kwa upesi wana Kibabii, lakini inakatwa. Ben bado wanarudi tena, huyu ni Squirrel, tuliza kwa uzuri. Itakuwa ni mpira wa ikabu kuelekeza lango la Kibabii. Utakuwa ni mpira wa ikabu, wanaanza kwa upesi wana Emusire. Davis katikati ya kiwanja, mwachie Amaton kumtafuta Ino, inaletwa, anakuja kupata ule mpira Squirrel, itakuwa vipi? Inakuwa mwingi na kutoka nje. Wacha nikaweze kumpisha mwenzangu akaweze kukupa taswira.
Na mpira umezidi kutia nanga kasi na kuzidi kuimarika wanamsire hapa. Kama unajiunga nasi, mpira bado ni 0-0. Mechi ni kati ya Emusire dhidi ya mwana Kibabii. Mpira unaletwa juu juu, anakatiza kwenye kigai, anatuliza, badilisha mbita bendi kumtafuta jezi nambari 41, anatuliza, tulia kama maji mtungini. Jezi 5 ananyiririka, anapanda kwake Ode, King Ode, piga ovyo. Mpira unaenda, mpira ni mpande wa timu ya Emusire, anatuliza defender huyu mwite Shaban, analeta juu juu, anatuliza, leta haya, ele piga nani, chenga kando, kata pili, leta nje.
Ilikuwa shambulizi moja safi hapa, lakini mpira unakuwa mwingi juu, unakwenda juu. Ingekuwa ni bao maridadi hapa, ilikuwa bao ya mwaka, bao la msimu hapa, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Yule mshambuliaji wa timu ya Emusire jezi nambari 11 ni mshambuliaji hatari sana, ama unamwonaje?
Naam, ndio hiyo sasa.
Ukipenda muite Haaland. Naam, tuone, tupe tukio lingine hili.
Refari anaenda katika neti ili kupata zaidi, kwa anawafahamisha kwamba mashabiki waweze kusongea kando ya neti, maana saa hizi tungekuwa tunaongelea mambo nyingine. Acha tuone mpira unavyokwenda. Analeta juu juu, huyu ni mwana Kibabii, piga kichwa, huyu ni mwana Emusire, Ode Ode anadaka kipa, anasema hiki ni chakula changu hichi. Analeta mpira juu juu, kipa wa Emusire analeta juu juu kumtafuta nani, jezi nambari. Refari anasema mpira wa kiume hapa, anatuliza kwenye kigai. Huyu ni Maina, nyang'anywa, pokonywa, sakamwa, pigwa kanzu, lakini Ode anakataa, anamakinika, anasema mtajua kwa nini naitwa King Ode. Mpira unatulia katika nyumbani mwa Emusire, anapiga juu juu kumta. Ukiweza kuangalia mchezo huu utagundua kwamba Emusire wameweza kumakinika na si kama hapo hivyo awali. Naam, utaweza kupata kwamba kwa saizi wanashangilia. Sasa sijui ni kwa sababu ya mashabiki ama ni vipi. Katikati mwa uwanja mpira unatulizwa. Huyu ni jezi nambari 5, kijana mtulivu kweli kweli, anaangalia apige wapi, angalia juu chini, apati mtu, anarudisha nyuma, leta lele unani, jezi nambari 41, mpira refari anakataa, anasema mpira hapa upigwe kama mpira wa kandanda.
Mpira wa ikabu hapa, na naona mashabiki wamejitokeza kwa wingi hapa, wanafunzi wa Bungoma hapa, raia wamo wanashabikia timu ya Emusire hapa, lakini mechi ingali bila bila ndani ya uwanja wa Bungoma High School hapa, ukipenda uite Wembley Stadium, mechi ambao uwanja ambao wachezaji wa timu ya Bungoma wanaupenda huu uwanja vile vile, lakini ni mechi kali hapa, tuone itakuwaje. Anapiga hatua 1 2 3 hapa, anapiga kule juu juu, tuangalie inakuwaje hapa kule, goal! Inakuwa ni 1-0 hapa, lakini namuona mchezaji au mshambuliaji wa timu ya Kibabii yuko chini anaopitilia majeraha hapa, lakini Tuone itakuwaje hapa.
Anafunga bao kijana mwite Maina Kapelo, nahodha wa timu hii.